Ya watu, kinachoendelea duniani ni kesi kila mahali.
Lives of people, what is working in the world, it is cases everywhere.
Haleluya!
Hallelujah.
Iwe ni mambo ya ndoa, mambo ya kula, mambo ya kuvaa, ni kesi.
Whether it is in marriage, whether it is in food, in dressing, there are cases.
Kesi yoyote huwa ina maswali.
Case, any case, it has questions.
Unapokuwa na kesi una maswali, maana hujui utashinda au utashindwa.
When you have a case, you have questions because you don't know whether you will win or you will be defeated.
Na kuna watu unaishi maishani hujui utapata kazi au hujui utapata hutapata, hujui utafanikiwa au utafanikiwa, hujui utafika au hutafika, hujui utaishi au utakufa, hujui utasimama au utaanguka, haujui.
There are people, you live life, you don't know whether you get a job or you will not get a job. You don't know whether you prosper or you will not prosper. You don't know whether you arrive or you will not arrive. You don't know whether you live or you will die. You don't know whether you stand or you will fall. You don't know.
Kuna watu katika maisha hujui utazaa au hutazaa, hujui utaoa au hutaoa, hauelewi kinachoendelea.
There are people in life. You don't know whether you give birth or you will not give birth. You don't know whether you marry or you will not marry. You don't understand.
Kesi yote imekwisha.
Lift up your hands and say, any case is finished.
Sema tena,
All case is finished.
na mshindi ni mimi.
And I am the victor.
Ndio
Yes.
Yesu aliposema
When Jesus said,
msiwe na maisha
do not
ya mashaka kama wanafunzi wanaingia kwenye mashua, hawajui watafika au hawatafika, hawajui watavuka au hawatavuka.
have a life of doubt as disciples. They enter into a boat. They don't know whether they will arrive or they will not arrive. They don't know whether they cross or they will not cross.
Hicho ndio Yesu hataki.
That is what Jesus does not want.
Yesu anataka maisha ya kujua, maisha ya imani, sio maisha ya kufikiri, sio maisha ya kuwaza, sio maisha ya maswali, ni maisha ya uhakika.
Jesus wants a life of knowing, a life of faith, not a life of thinking, not a life of good thinking, not a life of questions. It is a life of assurance.
Maangalia akamwambia Yesu alikuja kutuondolea maswali kwenye maisha.
Look at your neighbor and tell them, Jesus came to remove questions in our lives.
Kwa lugha nyepesi, Yesu alikuja kutuondoa mahakamani,
In a simple language, Jesus came to remove us from the court.
na leo kesi yako haipo tena.
And today your case is not there anymore.
Ndio maana Bible inasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
That is why the Bible says, my righteous one will live by faith.
Kitabu cha Waebrania sura ya 10 38.
The book of Hebrews, chapter 10, 38.
Bible inasema,
The Bible says,
Waebrania 10:38.
soma, soma,
Lakini mwenye haki wangu ataishi.
soma tena,
Lakini mwenye haki wangu, lakini
sema tena, wote sema lakini, sema tena.
but
Wengine hawataishi hivyo, wengine watapata shida, wengine watakuwa na maswali, lakini
others will not live. Others will be troubled. Others will have questions. But
mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
mwenye haki wangu, ngoja nikupe siri.
let me give you a secret.
Ikishasema mwenye haki, neno mwenye haki maana yake asiye na kesi tena.
When he says my righteous one, the word my righteous, it means the one that does not have a case anymore.
Neno mwenye haki maana yake mshindi wa kesi.
The word my righteous, it means a victory of cases.
Narudia, neno mwenye haki maana yake aliyeshinda kesi, hana kesi katika moyo wake.
I repeat, the word my righteous one, it means the one that overcame the case. He has no case in his heart.
Hebu sema mimi ni mwenye haki wa Mungu.
Say, I am the righteous one of
Mimi ni mwenye haki wa Mungu.
Sema tena.
God.
Mimi ni mwenye haki wa Mungu.
I am the righteous one of God.
Ndio maana Bible inasema tumehesabiwa haki bure kwa njia ya imani, kwa neema, kwa njia ya imani.
That is why Bible says we are counted righteous freely through faith, by grace through faith.
Haleluya. Neno kuhesabiwa haki maana yake tulikuwa na kesi.
The word be counted righteous, it means we had a case.
Neno kuhesabiwa haki maana yake tulikuwa mahakamani.
The word to be counted righteous, it means we were in a court.
Ndio maana hata Yesu alipokuja alichokifanya akachukua ile hati ya mashtaka inayotushtaki, inayotufanya tuwe mahakamani, inayotufanya tuishi maisha ya mashaka, akaipeleka msalabani, akaigongomea msalabani, akaiondoa, akaifuta isiwepo tena.
That is why when Jesus came, what he did, he took that certificate of condemnation that condemns us, that will put us in court, that will make us live a life of doubt, took it to the cross and nailed it to the cross and removed it and canceled it, that it should not be there anymore.
Ngoja hapa nikusaidie.
Let me help you here.
Neno mwenye haki ambao ndio sisi.
The word, My righteous, that is us.
Neno mwenye haki maana yake ambaye kesi yake imekwisha.
The word righteous, it means the person that the case is finished.
Mnapoendesha kesi watu wawili,
When you have a case, two people, the one that overcomes is the one that calls you have the rights.
yule anayeshinda ndio anaitwa mwenye haki. Sema amen. Haki yake ni haki yake.
The rights. It is his right.
Hii biashara, hii nyumba sio ya huyu, ni ya huyu.
This business, this house, it does not belong to this one. Belongs to this one.
Ngoja nikurudishe kwenye picha kamili ya Biblia.
Let me bring you back to the picture in the Bible.
Kulikuwa na kesi nzito ambayo duniani wafalme wote ilibidi wamtafute Suleiman kwa hekima aliyoionyesha.
There were a heavy case that in the world, all kings had to look for Suleiman by the wisdom he showed.
Biblia inasema wanawake wawili walikuwa wamezaa watoto na wamezaa mpishana siku moja tu.
The Bible says, two women, they had a child. They have given birth apart to one day.
Alafu usiku wa manane mwenzake akalalia mtoto wake, mmoja akalalia mtoto wake, na mtoto wake akafa.
And in the middle of the night, the other one slept on his own child, and the second one slept on his son, and the child died.
Na alipokufa, katika kitabu cha Wafalme inasema alipokufa yule mtoto, yule mama alipoamka usiku akagundua mtoto wake amekufa, naye hakutaka kuwa na mtoto aliyekufa.
As the child died, the book of Kings says, when the child was dead, when that woman woke up in the night, realized his child is dead, and she did not want to have a child that is dead.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Kila mtu duniani hataki kuwa na kitu kilichokufa.
Everyone in the world, they do not want to have something that is dead.
Kila mtu duniani
Everyone in the world,
Yes.
anataka kuwa na kitu kinachopumua,
they want
Yes.
kitu kinachofanikiwa,
something that is breathing, something that
Yes.
kitu kinachoendelea,
prospers, something that
Yes.
kitu kinachofurahisha.
moves, something that rejoices.
Amen. Wafalme wa Kwanza 3 kuanzia mstari wa 16.
Aha.
Ndipo wanawake wawili makahaba
Tena, hebu sema makahaba. Sema tena. Wangapi?
wawili, wanawake
Wakina nani? Wakina nani? Wenye tabia gani?
makahaba, makahaba.
Makahaba.
Yes.
Makahaba kabisa.
There were two
Yes.
Soma.
harlots.
Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake, na mwanamke mmoja akasema, "E bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani.
Ndio. Mfalme wakasimama mbele yake. Akasema, "Eh, bwana wangu, mimi na mwanamke huyu." Aha. Aha. Aha.
Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu."
Aha. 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 Hakuwepo mwingine. Mambo yote, maelezo yote hayo
Yes.
All these explanations, they are looking
yanatafuta mwenye haki ni nani.
Yes.
for to who has the rights.
Ukiona mahakamani wanasheria wanaongea, huwa katika nchi yetu kuna kesi zinafuatiliwagwa sana.
When you go to a court, the lawyers are speaking. In our country, there are cases that would follow be so much.
Kunaweza kuwa na kesi iwe ya vyama, iwe ya kisiasa, watu masikio yote yanasikiliza nani mwenye haki.
Whether they are politicians, whether it is all the ears are listening. Who has the rights? All the judges.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sema majaji,
Say the judges.
My judge.
mahakimu wanahukumu.
And all
Kesi nyingine inaonekana level hii haitampatia huyu haki, inapelekwa kwa watu wa juu zaidi.
the cases in this level. This will not give this person It'll be taken to upper people.
Yote hiyo watu wanapoteza muda wao, wanatafuta tu mwenye haki ni nani.
All this. People are wasting their time. They are searching for the one that who has the right.
Amen.
Hello, mwenye haki ni nani?
Who has the rights?
Jina la Bwana libarikiwe.
Name of the Lord be blessed.
Na kuna kesi hata macho yanaweza yakahukumu tofauti, na ndio maana lazima ipitiwe vifungu vifungu, waunganishe nukta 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 ili kupata picha kamili ya ushahidi wa jambo, ili wasikosee kuhukumu.
And their cases, even the eyes, can condemn differently. That is why all the to connect a dot and a dot to get a real picture of the witness, for them not to make mistakes in judging.
Neno mahakimu au majaji hao, maana yake ni watu ambao wanaamua haki,
The word judges, or the it means they are the people that they decide righteous,
lakini wanaweza kukosea pia.
but they can make mistakes.
Sema amen.
Amen.
Hao wanawake wawili, soma habari zao, endelea.
Now these two prostitutes,
Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana
Mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku. Maana alifanya nini?
alimlalia.
Amemlalia mwenyewe.
Yes.
Aha.
Akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu.
Aha. Bavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake aliyekuwa amekufa akamweka kifuani kwangu.
Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa.
Aha. Mtoto wangu kumbe amekufa.
Hata asubuhi nilipomtazama sana,
Nikamchunguza, kumbe sio mtoto wangu, sio haki yangu hii.
kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa.
Sema amen.
Amen.
Endelea.
Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai.
Akasema hapana, sio hivyo. Ye hana maelezo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hana nini?
Maelezo.
Na huwezi kumnyang'anya mtoto.
You cannot take the child from her.
Huwezi kumnyang'anya hata kama hana maelezo.
You cannot take the child. Even if they don't have explanation.
Lazima vipengele na nukta nukta ziunganishwe ili kupata ushahidi mtoto huyu ni wa nani.
And a point to point has to be connected for them to get who does this child belong to.
Yes.
Palihitaji mawakili, palihitaji mashahidi, lakini Suleiman hakuhitaji mawakili, hakuhitaji mashahidi.
They needed judges. He needed witnesses. But Solomon did not need lawyers. He did not need witnesses.
Hekima ilitosha kuamua,
Yes.
Wisdom was enough to judge.
na mpaka kila mtu akasema ameamua haki.
And everyone said, he has done the righteous.
Yes.
Soma.
Sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa.
Aha. Ndio.
Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai.
Sio hivyo. Ndio aliyekufa. Ndio.
Ndivyo alivyosema mbele ya mfalme.
Aha.
Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na wako amekufa.
Akasema huyu anasema ni uko hai na wako amekufa.
Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto wako aliyekufa, mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu.
Na huyu anasema hivyo hivyo ndio wako ndio wangu.
Mfalme akasema, nileteeni upanga.
Mfalme akasema leteni upanga.
Wakaleta upanga mbele ya mfalme.
Ili atafute haki mbele ya mfalme.
Yes. Yes.
Aha.
Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili.
Ndio. Vipande vingapi?
Viwili. Kampe huyu nusu na huyu nusu.
Mpe huyu nusu na huyu nusu.
Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake
Mwanamke ambaye mtoto wake aliye hai ni wake akaambia mfalme,
akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimuonea huruma mtoto wake, alimuonea mtoto wake huruma.
mtoto wake. Aha.
Akasema, e Bwana, e Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe.
Akasema, e Bwana, Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe.
Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe.
Yule mwingine akasema, asiwe wangu wala sio wako, akatwe.
Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake.
Mfalme akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Kesi hiyo moja tu ilifanya dunia nzima wafalme waulize Sulemani ni nani,
That one case, it made the whole world, the king, to ask, who is Suleiman?
kwa maana kila aliyesikia alijua imeamuliwa kwa haki.
For everyone who heard, they knew it was done righteously.
Hakuna kesi.
There's no case.
Kila mtu anawaza mtoto wangu nitampata au sintampata.
Everybody was thinking, am I going to get the child or not?
Hata mwenye mtoto anawaza.
Even the child, when Solomon came, the child was received, her child.
Alipokuja Suleiman, mwenye mtoto alimpata mtoto wake kirahisi kabisa.